Alright kabisa, kama ilivyo ada, mimi ninakusanua kuhusu update zote za michezo hapa nchini Tanzania na ulimwenguni kote. Hii ni Pozisoka. Jambo kubwa ni wewe kusubscribe, usahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe, una turn on notification ili kila nikipost update ikufikie ukiwa mtu wa kwanza kabisa. Asante. Na leo ninayo taarifa kubwa ya usajili kutoka ndani ya klabu ya Da Young Africans. Watu hupenda kusema kuwa bomu limelipukia njiani au bomu limepasukia angani kabla ya kutua sehemu lilipokuwa linapaswa kutua. Tukumbuke kuwa kulikuwa na tetesi kwamba Simba Sports Club wanamwania kiungo mkabaji ambaye ni kutoka katika klabu ya Vipers FC ambaye ni Bobosi Byaruhanga. Lakini sasa iko wazi na imethibitishwa kuwa Bobosi Byaruhanga ni mali ya Da Young Africans, na sasa zimeweza kuvuja picha akiwa mazoezini baada ya urejeo wake kutoka katika klabu ya Vipers. Ni Bobosi ndani ya Da Young Africans. Picha zake zimevuja akiwa mazoezini akiwa na Yacouba Songne ambaye alikuwa nje ya uwanja takriban msimu mzima na nusu, na sasa pia Yacouba naye yuko fit kukipiga hapo ndani ya Da Young Africans, na Bobosi Byaruhanga amepewa session ya kuwa anafanya mazoezi peke yake bila wachezaji wa Young Africans waliokuwepo, hivyo yeye hupiga session yake na Yacouba Songne wakiwa chini ya uangalizi maalum, na ambapo dirisha la usajili litakapokuwa wazi, basi huyo Bobosi Byaruhanga atakuwa ni official player wa Young Africans, na yote nitakujuza hapa hapa Pozisoka. Mimi ni msanuaji na mgenzi ambaye ni mimi Uncle Perfect. Oh man, oh yes.